Morning, my people. I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. Nawapenda sana. Kwa kawaida tunasema asante kwa yote. Asante kwa yote, asante kwa kutembelea chaneli yetu, asante kwa kusubscribe, asante kwa kushare, asante kwa kucomment, asante kwa kulike, asante kwa kujifunza pia. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Asante kwa kuuliza maswali pia. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Testimony Kuku TV. Kama wewe ni mgeni basi karibu sana. Hii ni chaneli yako na mahali sahihi kabisa pa wewe kujifunza. Na kama wewe ni mwenyeji basi tuendelee kukuza chaneli yetu kwa kushare, kucomment, kulike na kadhalika. Yes. Sasa nataka tujifunze leo kuhusiana na faida za majani ya mpera. Faida za majani ya mpera kwa kuku wetu. Majani ya mpera yanatusaidia nini kwa kuku wetu? Yanasaidia nini katika matibabu ya kuku wetu? Majani ya mpera ni dawa nzuri sana hata kwa binadamu. Siku nitakuja na somo la majani ya mpera kwa binadamu. Leo nataka nizungumzie tu kuku. Kimsingi nilitakiwa nifanye maandalizi nizungumzie vitu viwili, majani ya mpera lakini na mkaa. Mkaa imini chako. Mkaa ule tunatumia kupika. Nao nilitakiwa niandae ili niwaletee, lakini haina mbaya wala hakuna kilichoharibika. Nitakuja nao wakati mwingine kukupa faida na matumizi mazuri ya mkaa. Lakini leo tuzungumzie tu majani ya mpera. Majani ya mpera, kila mtu anajua majani ya mpera, kila mtu anaujua mpera, na kila mtu nafikiri amewahi kula mapera. Maana mapera yanaotaga tu, mbegu zinabebwa na ndege huku, zinadondoshwa huku, watu wanapata matunda na wanakula. Tunaita guava. Kwa Kiingereza tunaita guava. Guava juice. Watu wamekunywa sana guava juice, wananunua, wanakunywa. Sasa leo nataka nionyeshe faida ya majani ya mpera kwa kuku. Majani ya mpera ni dawa nzuri sana kwa kuku. Na majani ya mpera ninayozungumzia hapa ni yapi? Ni yale ya kileleni, yale malaini mateketeke yale. Sio haya yamekomaa komaa, yameshakakamaa hivi, ni yale ya kileleni yale ambayo ndio yanachomoa yanakuwa mazuri malaini, yale ndio ninayozungumzia. Yale ndo mazuri zaidi kwa sababu bado yanakuwa na ubichi na nutrients nyingi. Yale ambayo yamekomaa komaa tayari nutrients zimeondoka ondoka. Kwa hiyo unachuma yale malaini malaini yale, unayachuma yale, unajua yale majani yana fibers, yana nyuzi nyuzi, yana nyuzi nyuzi. Kwa hiyo majani yale unapompatia kuku yanajenga kinga mwilini kwa kuku dhidi ya magonjwa ya kuhara, magonjwa ya matumbo matumbo. Kwa hiyo yana faida sana kwetu. Kwa hiyo unaweza ukachukua yale majani ukayatwanga twanga vizuri. Kwanza unayaosha kwa sababu wadudu pia wanapita. Unayaosha vizuri, unayasaga kwenye blender au unayatwanga kwenye kinu. Kama utatwanga kwenye kinu hayawezi kuwa malaini sana. Kwa hiyo utayatengeneza, utaweka maji kidogo, alafu utachuja. Ukichuja utapata maji kwenye kikombe hivi ya dawa ile green liquid. Sasa utapata vimaji vya dawa vile. Ukishapata yale maji ndio unaenda kutia sasa kwenye ndoo ya maji yako ya kuku kwa ajili ya kuwanywesha, ili kwamba iweze ikawasaidia wale kuku. Kwa hiyo kama utasaga kwa blender itakuwa laini sana, very smooth. Kwa hiyo kama itakuwa laini vile, unaichukua yenyewe tu kama ilivyo na majani yake, unaichanganya kwenye ndoo ya maji ambayo tayari umeiandaa ili kuwawekea kuku kwenye vinywaji, kwenye vyombo vyao vya maji, kwenye drinkers. Kwa hiyo kuna faida katika kuwalisha majani ya mpera kuku wetu. Unachukua yale malaini ya top leaves zile, malaini laini, mengine yanakuwa kama na unjano fulani hivi na green, ndio yale unayachukua, unachuma chuma mkononi tu hapa, unaenda kuyasaga. Ipo hivi, ukitengeneza leo wanakunywa tu leo, kesho tena unatengeneza. Dozi yetu inaenda kwa siku 3 mpaka 5. Ukitengeneza leo ni wanakunywa leo, ya kesho unatengeneza kesho, ya kesho kutwa unatengeneza kesho kutwa. Sio unatengeneza leo unaiweka ili unywe kesho unywe, hapana. Kila siku unatengeneza, ni fresh. Kwa hiyo nimesema inasaidia kwenye kutengeneza kinga katika kuku, inawatengenezea kinga dhidi ya magonjwa, lakini inasaidia kuku kupata kinyesi kile kikavu badala ya kuharisha harisha, wanapata kinyesi kile kikavu. Unajua majani ya mpera yana nyuzi nyuzi. Hata ukichukua ule mpera ukiuchana unaweza kukutana na Vi element vya nyuzi nyuzi, zile nyuzi tunaita fibers. Kwa hiyo zile ndo zimebeba rutuba ya tiba katika kiumbe, kwa sababu hata binadamu pia tunashauriwa kutumia. Ipo siku nitakuja na somo la mpera kwa binadamu. Kwa hiyo unasaga, kama utatumia blender unamimina tu kwenye ndoo, unawapa. Lazima uweke vimaji kidogo ili iweze kusagika vizuri, unawapa. Kama utatumia kinu utatwanga, utatia kwenye maji kidogo, alafu utakamua. Utakamua yale maji utakayokuwa umeyakamua yale, ile juice ndio unaenda kutia kwenye ndoo ya maji ya kuku, unawachanganyia, unawapa kuku wako. Inasaidia sana kutengeneza kinga za mwili, inamfanya kuku wako awe na afya, lakini inaongeza vitamini C kwa kuku wako. Hiyo ni faida, hizo zote ni faida za kumnywesha kuku wako majani ya mpera yale mabichi kabisa. Kwa hiyo utaenda utengeneze, utawapa, na ukumbuke sio leo unawapa mpera, kesho unawapa aloe vera, kesho kutwa kitunguu. Ukianza na kitunguu saumu utawapa kitunguu saumu tu mpaka siku 5. Utawapumzisha. Baada ya muda utasema leo ngoja niwaanzishie labda mpera. Unawapa mpera siku 5, uwapumzishe. Break ni muhimu, siku 2 3 4 hata wiki unawapa hii. Kwa hiyo unawapitisha na break hapo katikati kati ya mmea mmoja na mmea mwingine, sio unawachanganyia zote zote zote, utaua kuku. Unakumbuka kipindi kile cha corona, tulikuwa tunaambiwa tuchemshe majani ya mpera, maembe, sijui nini. Yani unachanganya mimea karibu 20 kwenye sufuria moja la maji. Alafu yale maji kwanza mengine unywe, alafu mengine ujifukize. Walitokea wataalamu walisema pale unatengeneza sumu. Kwa hiyo unatengeneza majani aina machache tu, ya 2 3 unaweza ukafukiza. Sasa sio salama sana kwa kuku kumnywesha majani yote kwa wakati mmoja. Unamnywesha mmoja, unatulia, unasikilizia, na huku ukikagua kinyesi, ukikagua afya zao, uone wanaendaje, imewasaidiaje. Hautahangaika sana na kununua nunua madawa dukani. Nyumbani kwangu nimepanda mpera, nyumbani kwangu kuna mwaloe vera, nyumbani kwangu kuna mkaa, nyumbani kwangu pia kuna pilipili. Unajua pilipili pia ni dawa. Yaani nyumbani kwangu kuna yani vimemea vile vya msingi msingi vyote kwangu mimi vipo. Kwa hiyo nikipata tu nafasi natwanga nawawekea, natwanga nawawekea, natwanga nawawekea. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba inasaidia sana kujenga kinga ya mwili dhidi ya magonjwa, lakini inaleta vitamini C kwa kuku, lakini pia mpera unasaidia sana, yani unamsaidia yule kuku wako kutokuwa na vinyesi vya kuharahara ovyo ovyo. Unajua kuku tunajitahidi tu kuzuia wasile kinyesi chao, sijui vimikojo vyao, lakini kimsingi hatuwezi kuwazuia, wanakula. Sasa ili kuepukana na magonjwa yanayotokana na vile vinyesi vyao, tunawatengenezea mazingira ya kuwapa hayo maantibiotic ya dukani na nini. Lakini kwa sababu kuku hawa na wewe pia unakula nini, ukiwapa majani ni salama pia hata kwa afya yako. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nizungumzie kuhusiana na mpera leo, na kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mpera una faida hata kwa binadamu. Ipo siku nitaleta faida za mpera kwa binadamu. Kwa hiyo inaimarisha mwili, kuku wako anakuwa na afya, kuku wako anakuwa happy, kuku wako anakuwa hana yani yale maradhi maradhi ya ovyo ovyo ya kuvaa vaa makoti nini, magonjwa magonjwa yale yote ya kipuuzi yale, mimea yetu inatibu. Ni hayo leo nilitaka nikuletee. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili kwamba tuweze kukua, tusibaki pale pale. Ninakusihi sana usisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Kumbuka unampa mpera peke yake, usichanganye mpera sijui mwaloe vera sijui mpera peke yake. Akimaliza siku 5 zile unawapumzisha, then unakuja unawapa mmea mwingine, unawapumzisha, then unakuja unawapa mmea mwingine, mpaka mambo yako yanaenda vizuri kabisa kwa kuku wako. Tumeelewana wapendwa? I love you.